Choice to succeed, to success and prosperity.
Uamuzi wa kufaulu.
We were reflecting from the book of Deuteronomy, chapter number 30,
Tulikuwa tunaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30
from verse 14 through 19.
kuanzia mstari wa 14 hadi 19.
We said God spoke to the children of Israel
Tukasema Mungu akaongea na wana wa Israeli na akawaambia wachague.
and he told them to choose. In Deuteronomy chapter number 30, verse 20,
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20,
the Bible says God told them
Mungu akawaambia wachague,
to choose. And the choice that you were to choose,
na chaguo alilokuwa walifanye ni kumpenda Mungu kwa moyo wao wote na kwa kila kitu walichokuwa nacho.
it was to love God with all their heart, with everything that they had. The second choice was they obey him.
Na uamuzi wa pili ukawa wamtii, na jambo la tatu ikawa
And the third thing was they commit their ways unto the Lord.
wakayakabidhi maisha yao yote na njia zao kwa Mungu.
That was a sure bet
Hiyo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni thabiti na shahiri.
that if they do the three things,
Na kama watayafanya hayo mambo matatu lazima wangeshinda.
they could win. We said that in life,
Tukasema kwamba katika maisha
not all things that you are given a choice,
si mambo yote ambayo unapewa uamuzi,
but for success and victory,
lakini kwa sababu ya kufaulu na kushinda, ama katika maisha na kufa, uko na uamuzi.
for life or death, you have a choice. We look to the three areas that we need to make a choice.
Tunaangalia katika mambo matatu ambayo lazima tufanye uamuzi.
And we said number one
Na tukasema jambo la kwanza
is your character.
ni tabia yako.
And in the character, we said there are five things that you need to put into consideration.
Na katika tabia yako tukasema kuna mambo matatu ambayo unafaa kuyafikiria.
We said they are the winning habits.
Kuna njia tatu ama ni njia ambazo zinafanya mtu afaulu.
If you are going to win,
Kama utashinda,
there is the habit
kuna tabia ya wale ambao hushinda.
of those who wins. And we said, number one, you have a habit, you need to develop a habit of determination.
Na tukasema kwamba jambo la kwanza lazima uwe na tabia ya kufaulu.
We said you must be determined.
Lazima uwe umemaanisha.
We define determination as the ability to continue trying
Tukasema ya kwamba kumaanisha lazima uwe na tabia ya kutaka kuishi ukijaribu
to do something that is, although it is difficult.
kufanya jambo hata japo kuwa linaonekana likiwa ngumu.
We said it is to have a firm purpose.
Lazima uwe na mpango ambao ni imara.
We said it is a resolution.
Tukasema kwamba ni uamuzi.
We said it is to be single-minded.
Ni kusema kwamba lazima uwe na fikra moja.
We said it is a heart
Nikasema ni moyo
that you are there to win,
ambao umeufanyia kazi,
regardless of obstacles.
japokuwa kuna vizingiti na vikwazo.
Number two, we said you have to develop confidence in God and in yourself.
Jambo la pili tukasema ya kwamba lazima utengeneze ujasiri ndani ya Mungu.
You must say like Paul,
Lazima useme kama Paulo,
I can do all things
nayaweza kuyafanya mambo yote
through Christ who strengthens me.
kupitia Kristo anitiaye nguvu.
It is God giving you the strength.
Ni Mungu anayekupa nguvu.
It is that you have confidence in God,
Ni kwamba una ujasiri ndani ya Mungu.
but you also need to develop confidence with yourself
Lazima uwe pia na ujasiri ndani yako katika jina la Yesu.
in the name of the Lord. And the third thing we said,
Na jambo la tatu tukasema
you have to develop resilience in your life.
na lazima uwe na uwezo wa kuwa mstahimilivu.
That is the capacity
Huo ni uwezo
to come back after setbacks.
kurudi tena hata baada ya kukutana na changamoto.
It is to be brave enough
Ni kuwa mtu aliye jasiri
to overcome failures
kushinda kila aina ya kushindwa katika jina la Yesu.
in the name of the Lord. Number four, he said you have to develop some discipline in your life.
Jambo la nne tukasema ya kwamba lazima uwe mtu aliye na tabia mzuri ndani yako.
And discipline is a mental self-control.
Na tukasema kwamba tabia mzuri ndani yako ni ya kwamba unaweza kuyalinda mawazo yako.
You have to develop the ability
Lazima uwe na uwezo
to say no to some things in life.
Kusema la kwa mambo kadhaa katika maisha.
You need to discipline your body.
Lazima mwili wako upatie tabia mzuri ama uwe na kiasi.
You need to have a clear blueprint
Lazima uwe na mawazo yaliyo kamilifu
that you are disciplining yourself
ya kwamba umeji ama uko na tabia mzuri ndani yako
to earn something in life.
kuongeza kitu ama kupokea kitu katika maisha.
We quoted 1 Corinthians 9:27,
Tukasoma katika kitabu cha Wakorintho 9 na mstari wa 7 27,
27, where Paul is saying, I strike a blow to my body
mahali ambapo Paulo anasema kwamba naupiga mwili wangu
to make it slave,
ili kufanya uwe mwili wangu uwe mtumwa,
so that after preaching to others,
ili baada ya kuhubiria wengine
I may not lose.
na mimi nisikose,
I should not become disqualified.
ama mimi nisikose ufalme.
And number 5, he said you have to develop a spirit of a warrior.
Jambo la tano tukasema ya kwamba lazima uwe na ujasiri ndani yako ama roho ya ujasiri.
That is the readiness to fight and overcome.
Hiyo ni kuwa tayari kupigana na kushinda.
And now we come to the second thing that you need in your life.
Na sasa tunakuja katika jambo la pili ambalo unalihitaji katika maisha yako.
Last Sunday we said you need to develop your character.
Jambo Jumapili iliyopita tulisema ya kwamba lazima utengeneze tabia yako.
I don't want you to lose the direction.
Sitaki upoteze mwelekeo.
Let us have on the screen
Acha tuangalie katika kiwambo chetu
Psalms 39 and verse number 1.
kitabu cha Zaburi 39 na mstari wa kwanza.
Psalmist is telling us something there.
Yule mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema hivi.
Psalms 39 verse number 1.
Zaburi 39 na mstari wa kwanza
He's saying,
akasema,
I said, I will guard my ways, lest I sin with my tongue.
nilisema nitatuza njia zangu ili nisitende dhambi kwa ulimi wangu,
I will restrain my mouth.
nitakichunga kinywa changu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us put a comma there.
Wacha tuweke koma pale.
We said, in life for you to succeed,
Tukasema katika maisha ili wewe kufaulu
you need to care so much what you do.
lazima uangalie sana kile unachokifanya,
That is your character.
ni tabia yako.
And that is why we are telling you that you need to work on your character.
Na ndio maana tunawaambia lazima ufanyie kazi tabia yako.
There are 5 habits
Kuna mambo matano ama tabia aina tano
that you need to develop in your life.
ambazo unafaa kuwa nazo katika maisha yako.
And number 2,
Na namba mbili
we come now to number 2.
tunasema hivi katika namba mbili,
You need to be very careful
lazima uwe mwangalifu sana
with what you talk.
na kile unakiongea.
What you talk
Kile unachoongea
may make you or destroy you.
kinaweza kukudhibitisha, kikusimamisha ama kikumalize.
What you talk with your mouth,
Kile unachonena na mdomo wako
it is part of your making of succeeding or failing.
ni njia yako ya kufaulu ama kuanguka.
Let me start by saying this.
Wacha nianza kwa kusema hivi,
There is a creative force behind words that are spoken.
kuna uwezo wa kuumba ndani ya maneno ambayo yamenenwa.
Words can bless or curse.
Maneno yanaweza kubariki ama ilaani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The word that you release,
Maneno ambayo unatoa na kinywa chako,
the words that you speak,
maneno ambayo unanena
their seeds.
ni kama mbegu.
Later, they will germinate.
Baadaye itamea, itakuwa
They will grow to a big tree.
kama mti mkubwa,
And there will be fruits.
na kutakuwa na matunda.
Praise the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
Words are able to bless or to curse.
Maneno yana uwezo kubariki ama kulaani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me take you
Wacha niwapeleke
to the times of Joshua.
kwa nyakati za mtumishi wa Mungu Yoshua.
In the book of Joshua, chapter number 6, verse 26.
Katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 na mstari wa 26,
I like us to look what happened there.
nataka tuangalie kile kilichotokea mahali pale.
In the book of Joshua, chapter number 6, verse number 26.
Katika kitabu cha Yoshua sura ni ya 6 na mstari wa 26,
What is the Bible saying there?
Bible inasema nini mahala pale?
At that time, Joshua invoked this curse.
Na wakati huo Joshua akanena laana hii na akasema,
And he said, may the curse of the Lord
na laana ya Mungu
fall on anyone
ianguke juu ya kila mmoja
who tried to rebuild the town of Jericho.
atakayejaribu kujenga mji wa Yeriko.
And he says, at the cost of his firstborn son,
Na akasema na kwa wazao wake wa kwanza
he will lay its foundation.
atatengeneza msingi wake,
At the cost of his youngest son,
na kwa uwezo ama kwa gharama ya mtoto wake wa kitinda mimba
he will set up its gates.
atasimamisha malango yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, Joshua, after overcoming the city of Jericho,
Yoshua baada ya kushinda mji wa Yeriko,
when God gave them the victory,
wakati Mungu alipowapatia ushindi
and Jericho was destroyed,
na Yeriko ikawa imeharibiwa, Yoshua
Joshua, not through inspiration,
si kwa uwezo tu wa kushawishika,
we are not told that God told him to do that,
hatuambiwa kwamba Mungu alimwambia afanye hivyo, lakini
but he stood and declared a curse.
akasimama na akanena laana, na
And he said, may the curse of the Lord
akasema laana ya Mungu
fall on anyone who tried to rebuild the town of Jericho.
ianguke juu ya kila mmoja atakayejaribu kujenga mji wa Yeriko.
Joshua led the children of Israel to inherit the land.
Yoshua alisababisha wana wa Israeli wakairithi nchi, baadaye akafa.
Later he died. Praise the name of the Lord.
Amen.
Around 500 years later,
Baada ya miaka kama 500 iliyopita,
mark my words,
nataka uyaelewe haya maneno yangu.
after like 500 years,
Baada ya miaka kama takribani 500 hivi, mtu mmoja,
somebody, as it is recorded
kama jinsi ambavyo imenakiliwa
in the book of 1 Kings, chapter number 6 and verse number 1,
katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ni ya 5 mstari wa kwanza,
the Bible talks of what happened after.
Bible inasema kile ambacho kilichofanyika baadaye.
Can we first of all see, before we come to that, let's first of all see what the book of 1 Kings
Kabla tufike hapa, kwanza tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
16:34.
sura ya 16 na mstari wa 34.
Okay, hold on. Okay, let's go back where we are.
Turudi tu mahali ambapo tulikuwa.
Ukiangalia, the Bible talks about what happened, the construction of the temple.
Ukiangalia utaona yale mambo yaliyotokea wakati ambapo kulikuwa kuna jengo hekalu.
This was after 480 years after the children of Israel were rescued from the slavery in the land.
Huu ni baada ya miaka kama 480 baada ya wana wa Israeli kuokolewa katika utumwa.
I will come back to that. Let us first of all go to 1 Kings 16:34.
Turudi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 na mstari wa 34.
It was during his reign
Ni baada ya ama ni wakati wa milki
that Hiel,
kwamba Hieli,
a man from Bethel,
mzee mmoja kutoka katika nchi ya Betheli akaujenga mji wa Yeriko.
rebuilt Jericho. When he laid its foundation,
Alipotengeneza msingi wake,
it caused the life of his oldest son,
ikachukua uhai wa kijana wake kifungua mimba aitwaye Abiramu.
Abiram. And when he completed it
Na baada ya kumalizia
and set up its gates,
na kutengeneza malango yake,
it cost him the life of his youngest son.
ikamgharimu maisha ya mtoto wake wa kitinda mimba aliyeitwa Segebi.
It is Segub. This all happened according to the message from the Lord
Yote yalitokea kulingana na neno la Mungu
Concerning Jerusalem, Jericho, sorry,
Kuhusu Yeriko
spoken by Joshua,
yaliyonenwa na Yoshua
son of Nun.
mwanawe Nuni.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Joshua, not through any given witchcraft,
Yoshua si kwa uwezo wote wa kiganga,
but through the words,
lakini kutokana na neno
he declared a curse.
akanena laana.
The curse remained
Laana ikadumu
for 500 years.
kwa miaka 500.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And then,
Na afu
when Israel was crooked,
wakati Israeli walipoondoka katika njia za Bwana,
during the reign of Ahab,
wakati wa mfalme Ahab,
when more evils were done to provoke God,
wakati ambapo dhambi nyingi zilitendwa kiwango cha kwamba zilimchukiza Mungu, mtu mmoja akaamua,
a man decided, although they knew very well
japokuwa alijua vema
that nobody was to reconstruct Jericho,
ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa amepewa ruhusa ya kutengeneza mji wa Yeriko, akaamua kujenga mji wa Yeriko.
he decided to do it. The Bible records very well.
Bible inanakili vema,
It happened exactly what Joshua had said.
ikatokea kama vile ambavyo Yoshua alivyokuwa amesema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm talking of the power of the words.
Naongea juu ya uwezo ulio katika maneno, na nasema
And I'm saying words that are spoken over your life
maneno ambayo yamenenwa katika maisha yako
are able to make you succeed or to make you lose
yana uwezo wa kukufanya ufanikiwe ama ushindwe katika jina la Yesu.
in the name of the Lord. Now, let me remind you this.
Wacha niwakumbushe hivi
Even after this man
ya kwamba hata baada ya mtu huyu kujenga mji wa Yeriko,
rebuilding Jericho, the curse did not end.
laana haikuisha, ilidumu
It remained even after.
hata baada,
Because the Bible records in the book of 2 Kings chapter 2, verse number 19,
kwa sababu Bible inanakili vizuri katika kitabu cha Wafalme wa Pili
there was still miscarriage in the city.
ya kwamba kulitokea tu shida ya kutozaa.
There was still, it was continuing.
Jambo ile laana ilidumu kuzaa mapoza,
Because there was a lot of miscarriages in the city.
kwa sababu bado kulidumu ile laana ya kuzaa mapoza hadi
Until the elders of the village
wakati wazee wa muji
requested Elisha
wakaomba mtumishi wa Mungu Elisha
to remove the curse on their city.
akaondoe laana katika muji wao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is power in words spoken.
Kuna nguvu kwa maneno ambayo yamenenwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me reflect again
Wacha pia niangalie
from a prophetess that you know very well.
kutoka kwa nabii wa kike ambaye tunamjua vizuri.
She was a good lady.
Alikuwa mwanamke mzuri,
We respect her because of her role in the redemption or deliverance of the children of Israel.
tunamjua vizuri sana, ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya, ni kwa sababu ya kukombolewa kwa wana wa Israeli.
When you go to the book of Exodus 2,
Wakati tunapoangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya pili katika mstari wa 4
verse number 4, going through to verse number 8,
hadi kufika mstari wa 8, tunaona Miriam
we see Miriam was very instrumental
alikuwa mtu aliyehusika sana
in saving the life of his younger brother Moses.
ya kumwokoa ndugu yake mdogo aliyekuwa anaitwa Musa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Were it not for Miriam,
Kama haingalikuwa ni Miriam,
most probably
kuna uwezekano mkubwa
the history could have taken another course.
historia ingelichukua njia badala.
It is Miriam
Ni Miriamu
who played a very big role
aliyekuwa alihusika sana
when the baby Moses was thrown, was actually hidden
wakati Musa alipo ama mtoto Musa alipokuwa amefichwa
in River Nile.
kule katika mto Nile.
It was Miriam who told the we call them who? Daughter to the king. We call them Pharaoh's daughter.
Ni Miriamu ambaye alimwambia msichana wake Farao,
And he told her, "I can show you a maid
na akaenda akamwambia, naweza kuonyesha mjakazi
who can bring you for you this baby."
mwenye anaweza kukuonyesha.
Is Miriam a good lady to that point?
Hadi hapo Miriamu ni mama mzuri.
Can you clap unto her, although he is in heaven?
Tumpigie makofi mazuri japo kwa juu mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In the book of Exodus, chapter number 15,
Katika kitabu cha Kutoka sura 15
verse number 20 through 21,
katika mstari wa 20 na 21, wakati wana wa Israeli
when the children of Israel were faced by death from all sides,
walipokuwa wamekabiliwa na kifo kutoka pande zote,
in their front there was the Red Sea.
mbele yao kulikuwa na Red Sea na nyuma yao
At their back, there was the Pharaoh's army following them.
kulikuwa na jeshi la Farao limewafuata.
When God made a way for them
Wakati Mungu alipotengeza njia kwa sababu yao na wakapita,
and they crossed over, it is Miriam who took tambourines
ni Miriam aliyechukua toashi
and he led the dance.
na akaongoza katika wimbo wa sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
She used her mouth
Alitumia mdomo wake
in dancing and glorifying God.
katika kusifu na kumtukuza Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say, praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lipewe sifa.
Where are we with Miriam to this far?
Hadi mahali ambapo tumefika, tuko wapi Miriam?
She's a good lady using her mouth
Ni mama mzuri anayetumia mdomo wake kumtukuza Mungu,
to glorify God, to bring God's glory down.
kuleta utukufu wa Mungu duniani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Can you see Miriam leading?
Unaona Miriamu akiongoza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But now,
Lakini sasa
the same mouth.
mdomo ule pia, amen,
Praise the name of the Lord. We are not talking of two different mouths.
inaonekana kama ama mdomo una tofauti nyingi.
We are not talking of two different mouths.
Hatuongei juu ya midomo miwili tofauti,
Rũrĩmĩ o rũrĩa rũrĩa.
ule ulimi ule ule.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Rũrĩa rwahonokirie Mutha.
Ulimi ambao ulimuokoa mtoto Musa,
Rũrĩa rwatongoririe nyĩmbo
ulimi ulioongoza nyimbo za sifa, nyimbo za ushindi wa Bwana.
cia ũhotani wa Ngai. Let us now come
Wacha sasa tukuje
to the book of Numbers.
katika kitabu cha Numbers ama
It's a big passage. I may not read it.
ni kifungu kikubwa, huenda sitakisoma chote,
But let me have it in the screen.
lakini tuiangalie katika kiwango cha Hesabu sura ya 21.
Numbers 21. Numbers chapter number 21.
Hesabu sura ni ya 21.
We now see,
Tunaona sasa,
we have started a bit, let me see.
tuone mahali ambapo tumeanza.
Can we go to verse number 14?
Tuangalie katika mstari wa 14.
The same mouth,
Mdomo ule tu.
the same mouth of Miriam.
Mdomo tu ule wa Miriamu.
I'll come back to the text. There is a verse I'm looking at
Tutarudi tu katika kifungu chetu, lakini kuna kitu ambacho nataka niangalie.
where Miriam was struck by leprosy.
Mahali ambapo Miriam alipatwa na ukoma.
Because I don't want to... Now, praise the name of the Lord.
Amen.
Miriam, at one time again, in the book of Numbers,
Miriamu kwa wakati mmoja katika kitabu cha Hesabu
they are together with his brother Aaron.
wako pamoja na ndugu yake Aaron,
And as they were speaking, they spoke against Moses.
na walipokuwa wanaongea wakaongea kinyume na mtumishi wa Mungu Musa.
In a particular,
Katika kunakiri
they are talking about the wife
wanaongea juu ya mke
of their brother Moses.
wa ndugu yao Musa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say, praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lipewe sifa.
Words that we speak,
Maneno unayonena
they are able either to bless us
yana uwezo iwe ya kubariki
or to curse our lives.
ama kulaani maisha yetu.
When Miriam and Aaron spoke against Moses, wife to Moses,
Wakati Miriam na Aaron walipoongea kinyume na mke wa Musa,
the Bible says God
Bible inasema ya kwamba Mungu
rebuked them.
akawalaani ama akawakemea.
And in particular, we see Miriam
Na kwa kunakiri tunaona Miriam
getting leprosy in her body.
akapatwa na ukoma katika mwili wake.
Let me go back to the book of Numbers 14, verse number 34.
Tuenende nyuma kidogo katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 na mstari wa 34.
Numbers 14, verse number 34.
Hesabu 14 mstari wa 34.
Now, here God
Mahali hapa Mungu
is talking to the children of Israel.
anaongea na wana wa Israeli.
And he says, because of your men explored the land for 40 days,
Na anasema kwamba ni kwa sababu waume zenu ama wazee wenu walipata kuipeleleza nchi kwa siku 40.
you must wander in the wilderness for 40 years.
Lazima mtakaa katika jangwa kwa muda wa miaka 40.
A year for each day,
Kwa mwaka kwa kila siku.
suffering the consequences of your sin.
Wakiteseka ni kwa sababu ya dhambi zenu.
Then you discover
Lakini alafu baadaye utagundua
what it is like to have me for an enemy.
na mtagundua ama sababu ya nyinyi kuwa mimi kama adui.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, for God to declare this,
Sasa ili ama kunena haya,
why is God declaring this?
ni kwa sababu gani Mungu ananena haya?
When the children of Israel rebelled against God,
Wakati wana wa Israeli walipomkataa Mungu
and they spoke evil words against God and Moses,
na wakaongea kinyume na Musa,
it happened
ikatokea
that God, out of the rebelliousness, the words that they used,
Mungu kutokana na jinsi Wanaisraeli walipomkataa Mungu na maneno waliotumia, Mungu akawaambia ni kwa sababu ya maneno yenu.
he told them, now because of your words, then one day, 1 year,
Sasa siku moja itawakilishwa na mwaka mmoja.
40 days,
Ni siku 40, miaka 40.
40 years. What am I trying to drive at this day?
Nataka niingie wapi ama nielezee nini siku ya leo?
Words are able either to release or block your promise.
Maneno yana uwezo wa kuachilia ahadi ama kuvunja ahadi yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
All that God has promised us,
Yale yote ambayo Mungu ametuahidi
it is able.
yana uwezo.
The words we speak
Maneno ambayo tunanena yana uwezo ama wa kukufanya uelewe
are able either to quicken our promise, the promises that we have been given,
ama kuharakisha ahadi ambazo Mungu ametupa ama kusababisha zichelewe.
or delay them. To the children of Israel, a journey that was supposed to take them less than 14 days,
Kwa wana wa Israeli, safari ambayo ilikuwa iwagharimu kiasi cha kama siku 14,
less than,
chini ya siku 14,
it took them 40 years.
iliwachukua takriban miaka 40.
The words you speak.
Maneno ambayo unanena.
Let me say this as we conclude that point.
Na wacha ninene hivi tunapomalizia mahali hapo.
The reckless words
Yale maneno ambayo unanena tu bila kuyafikiria, unanena
that you speak or other people speak over your life
ama watu wengine wananena juu ya maisha yako,
could affect you.
yanaweza kukuathiri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say, praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lipewe sifa.
The words you speak, the words you speak, the words you allow other people to talk over your life,
Maneno ambayo unanena, maneno unayoyanena, maneno ambayo unakubalia watu wengine wanene juu ya maisha yako ni kama mbegu ama ni mbegu yanakuwa.
they are seeds. They germinate. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mothers, the words you speak
Wamama, yale maneno unaonena kuhusu watoto wako ni mbegu.
over your children, they are seeds. Wait a minute.
Ngoja tu kwa dakika moja.
Whether you said those words being angered
Ama ulinena maneno hayo ukiwa umekasirika,
or in your joyful moods,
ama katika wakati wa kufurahi, ngojea tu,
wait a minute. Those are seeds.
hizo ni mbegu zitamea.
They are going to germinate. Fathers, the words you speak, they are seeds.
Kina baba, maneno unayoyanena ni mbegu.
Teachers, the words you speak, they are seeds.
Walimu, maneno unaonena ni mbegu,
They will sooner or later germinate.
yatakuwa na wakati wa kumea.
Pastors, the words you speak, even to your members, they are seeds.
Wachungaji, maneno unaonena kwa washirika wako ni mbegu.
Take care.
Tafadhali angalia sana.
They are sooner or later going to germinate.
Kwa muda usionenda sana itamea.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me say this.
Wacha niseme hivi.
Mũrogi ũrĩa mũnene,
Mganga yule mkubwa,
mũrogi ũrĩa mũnene,
mganga aliye mkubwa duniani,
thĩ ĩno ĩno yaraga riũa,
dunia hii ambapo jua huchomoza, si mtu mwingine, ni wewe mwenyewe.
ti mũndũ ũngĩ, nĩwe mwene. Mũhunjia ko gũtũruma.
Na mtumishi wa Mungu, kwani utatutukana?
Ko ũtararirikana tũrĩ ahonoku
Kwani hukumbuki yako
na watwĩta arogi?
na umetuita waganga na wachawi?
Rekei njokere.
Wacha nirudie.
Mũrogi ũrĩa mũnene
Yule mganga mkubwa
ndũkae kũmwetha handũ hangĩ,
usimtafute mahali pengine.
ona tiga kũrora handũ hangĩ,
Acha kuangalia mahali pengine.
wĩrore we mwene.
Jiangalie wewe mwenyewe.
Kĩrĩa waragia
Yale maneno unaonena juu ya maisha yako
igũrũ rĩaku, it will soon or later come to happen.
itakuja kutimia katika maisha yako.
Praise the name of the Lord.
La Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ũrĩa ũraririe igũrũ rĩa biacara yaku ira
Yale maneno ulionena juu ya biashara yako hiyo jana
ĩngĩthũka,
ikiharibika,
ti mũndũ ũngĩ ũrarogire,
si mtu mwingine aliye laani,
nĩ kĩrĩa ũratamũkire.
ni yale maneno ambayo ulitamka na mdomo wako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mũrogi wa kerĩ
Mrogi wa pili
nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno.
ni mtu ambaye amekukaribia sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Aciari nĩ mũkuhĩrĩirie ciana.
Wazazi, mmewakaribia watoto wenu sana.
Kĩrĩa mwaragia igũrũ rĩa ciana
Kile ambacho mnanena juu ya watoto,
nĩ mũrogaga kana mũkarathima.
huenda unalaani ama unabariki.
Ũguo rĩ, ũkĩaria ũhoro wa ciana gũthũka rĩ,
Kwa hivyo unapoongea juu ya watoto wako kuharibika,
wambe ũrore nĩ ciugo irĩkũ wanaria igũrũ rĩa ciana icio.
kwanza uangalie ni majina gani ambayo ushawahi tamka juu ya watoto hao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lipewe sifa.
Atumia mũtanaria ũhoro ũrĩa athuri mahana,
Kina mama, kabla hujaongea vile mama wazee na waume wenu walivyo,
kĩrĩa waragia igũrũ rĩ mũthuri guo
kile ambacho unaongea juu ya mumeo ni mbegu.
nĩ mbegũ. Noguo rĩrĩa rĩkũra rĩ,
Kwa hivyo wakati ambapo itamea, itakapokuwa, hayo matunda utakayoyaona, inawezekana
yaneneha rĩ, matunda macio ũrona no kũhoteke nĩ kĩrĩa wanaria
ni matokeo ya yale maneno umewahi nena juu ya huyo mumeo.
igũrũ rĩ mũthuri ũcio. Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, tigana na arogi acio mugaga ũhoro wao.
Na ndiposa nasema wachana na hao wachawi unaoongea juu yao.
Mũrogi namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩwe mwene.
Mganga wa kwanza katika maisha yako ni wewe mwenyewe, kile unachonena
Kĩrĩa waragia na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno.
na wale watu ambao wamekukaribia sana.
Na nĩkĩo waigua ndaria ũhoro wa aciari.
Na ndiposa nikaongea juu ya wazazi, nimeongea juu ya kina mama, nikaongea juu ya kina baba, na nikaongea juu ya walimu, na nikaongea juu ya wachungaji.
I've spoken about the mothers. I've spoken about the fathers. I've spoken about teachers. I've spoken about the pastors. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because these are people who their words over your life
Kwa sababu hawa ni watu ambao maneno yao juu ya maisha yako
can have a bit of influence.
yako na uwezo na kuwa na ushawishi mkubwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I say praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lipewe sifa.
I repeat by saying this.
Narudia kwa kusema jinsi hii.
Words are seeds
Maneno ni mbegu inayomea.
that grows. Take care of seeds that you plant.
Angalia sana mbegu ambazo unazipanda.
Words has power of life and death.
Maneno yako na uwezo ya kufa na kuishi.
Proverbs 18:21.
Kitabu cha Methali 18 na mstari wa 21.
Let us go there. Proverbs 18:21.
Methali 18 mstari wa 21.
Proverbs.
Methali.
The tongue can bring death or life.
Ulimi unaweza kuleta mauti ama kuishi.
Those who love to talk will reap the consequences.
Wale ambao wanapenda kuongea watayapokea matokeo yake.
Tongue can bring death
Ulimi unaweza kuleta kifo ama kuishi.
or life. Those who love to talk
Wale wanaopenda kuongea
will reap the consequences.
watavuna matokeo yake.
Let me say this, brethren.
Wacha niseme hivi wapendwa,
You can bring to life by words.
unaweza kuleta uhai na maisha kupitia maneno,
And you can also kill by words.
ama unaweza ua kwa maneno.
You can bring life by your words.
Maneno yako yanaweza leta uhai na uzima,
Or you can kill.
ama unaweza ua.
Take care.
Hebu angalia sana, angalia sana.
Take care. Select
Hebu chagua maneno ya kinywa chako,
your words, whether in joy or in anger.
ukiwa katika hali ya kughadhabika ama katika furaha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Friends,
Marafiki zangu, wacha niseme hivi,
let me say this. Allow me to say this.
nikubalie niseme hivi.
No child can choose to be an orphan.
Hakuna mtoto ambaye anaweza chagua kuwa yatima.
No mother can choose to be a widow.
Hakuna mama ambaye anaweza chagua kuwa mjane.
No one can choose to be single in life.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza chagua kuishi bila kuolewa ama kuoa.
Nobody can choose to be poor this life.
Hakuna mtu ambaye anaweza chagua kuwa masikini katika maisha haya.
Nobody can choose to be sick.
Hakuna mtu anayechagua kuwa mgonjwa.
It is only
Ni vile tu
we just find ourselves in such situation and circumstances.
huwa tunajipata katika hali hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm saying
Nasema
you just find yourself in some of these things that I have mentioned.
huwa unajipata katika mambo kama haya ama hali hizi.
There is no child who can wish
Hakuna mtoto ambaye angetamani
that the parents die
wazazi wake wafe
for him or her to be an orphan.
ili yeye afanyike yatima.
There is no single lady,
Hakuna mwanamke hata mmoja
na niongezee mwenye akili timamu, tigakorirwe muguruku,
ila tu awe ya kwamba ana upungufu wa kiakili ambaye angetamani
who can wish that the husband dies.
ya kwamba mumewe afe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
No one in life
Hakuna mtu hata mmoja katika maisha ambaye anaweza chagua
can choose his or her marriage iangamie.
ndoa yake ivunjike.
But we find ourselves in such kind of situation.
Lakini huwa tunajipata katika hali hizo.
And therefore, as you speak, my brother, my sister,
Na kwa hivyo ndugu na dada, unapoongea
Thima ciugo ciaku.
Pima maneno yako.
Mwana ũcio wa ndigwa rĩ,
Huyo mtoto ambaye ni yatima,
is not application that he did.
si ya kwamba kuna mahali ambapo alienda akaandika ya kwamba angehitaji kukaa hivyo.
He just find himself or herself in such a situation.
Alijipata katika hali hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I say praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lipewe sifa.
Cagũra ciugo ciaku ũkĩaria.
Chagua maneno yako unaponena.
Hĩndĩ ĩyo ũraria ũhoro wa mwana ũcio wa ndigwa,
Wakati unapoongea juu ya mtoto huyo ambaye ni yatima, pima maneno.
thima ciugo. Hĩndĩ ĩyo ũraria ũhoro wa mũthuri kana mũtumia maratiganire, maraseparate kana maradivorce,
Wakati unapoongea juu ya ndugu ama dada ambao ndoa yao ilivunjika,
ona yaku is just by the grace.
hata ndoa yako ni kwa neema tu,
It's not that you are better than the others.
si kwamba wewe ni mwe mzuri kuliko wengine.
Thima ciugo.
Pima maneno.
Mwarĩ wa ithe witũ ndũthime ciugo.
Dada yangu, naomba ya kwamba pima maneno.
Mũrũ wa ithe witũ ndũthime ciugo.
Ndugu yangu, naomba ya kwamba uyapime maneno katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. And let me say this.
Wacha niseme hivi,
We ũtongoragio rĩ,
wewe ambaye unaongozwa,
you who is our member today,
wewe ambaye ni mshirika wetu leo,
also choose the word you speak about the leaders.
chagua maneno unayoyaongea kuhusu viongozi.
Rũciũ kũngĩkĩa ũkorwo we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ,
Kesho kukipambazuka iwe ya kwamba wewe ndio umeketi katika hicho kiti,
andũ maria ũguo waragia rĩ,
watu waongee vile ambavyo wewe huwa unaongea, unaweza sikia nini?
ũngĩigua atĩa? Praise the name of the Lord.
Amen.
There is one assistant pastor somewhere.
Kuna naibu mmoja wa mchungaji mahali fulani,
Not Pastor Macharia.
na si naibu wetu wa mchungaji.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now that pastor, that assistant pastor, he could tell the church, do not tithe.
Huyo naibu wa mchungaji angaliambia kanisa usitoe fungu la 10,
And he could teach something contrary.
na angewafundisha kitu tofauti.
He could tell the church, of course, at the back.
Angaliambia kanisa huko nyuma, angaliambia kanisa usitoe fungu la 10
He could tell the church, do not give tithe. Do not give offerings.
na msitoe hata sadaka.
He could go ahead and he could tell them, how can you give money for somebody to eat?
Angaliendelea na angaliwaambia, kwa nini mtoe pesa ya mtu kukula?
Praise the name of the Lord.
Amen.
According to constitution of that church,
Kulingana na katiba ya hilo kanisa,
I think it's like Apostolic Faith Church.
ni kama kanisa la imani ya mitume.
According to our church,
Kulingana na kanisa letu,
it is said in our constitution,
imeandika hivi katika katiba yetu,
in the absence of the senior pastor,
wakati ambapo mchungaji mkuu hayuko,
the assistant pastor assumes the office immediately,
naibu wa mchungaji anachukua hiyo ofisi rasmi,
unless otherwise dictated by the national secretariat.
ila tu kuwe na uamuzi mwingine kutoka kwa chama kikuu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So, it so happened the senior pastor,
Kwa hivyo ikatokea ya kwamba mchungaji mkuu
he decided for a green pasture in USA.
akapata nafasi ya kwenda kutafuta lishe bora Marekani.
And so, there was nothing to be discussed.
Kwa hivyo basi hakuna kitu ambacho kingeliongelewa.
The assistant pastor, according to the constitution,
Naibu wa mchungaji kulingana na katiba
he was to assume the office.
ikabidi aingie katika ile ofisi ya uchungaji.
When he entered to the office, si ameambia watu wasitoe.
Alipochukua mamlaka ya uchungaji, yes, ndio werire andu matikarute gĩcunjĩ gĩa 10.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the people stick to the teaching.
Na watu wakafuata yale mafundisho yake hapo mbeleni.
When he tried to urge them to give,
Alipoanza kuambia kwamba watoe fungu 10,
he was told, remember, you taught us what have changed.
akaambiwa, kumbuka, ulitufundisha ni kitu gani ambacho kimebadilika.
Now, to add salt to injury,
Ili kuongeza chumvi katika kidonda,
the senior pastor had some muscles.
yule mchungaji mkuu alikuwa na neema fulani.
He could still earn his living even without the giving of the church.
Oi, yeye alikuwa na pesa zake, kwa hivyo kuna pesa zake alizokuwa anapata bila tu hata kupata kitu kwa kanisa.
Now, the one who was left, the one who had taught,
Yale ambaye aliachwa, yale aliyokuwa anafundisha,
the church was not able even to meet the very necessary bills of paying the hall.
kanisa likawa ya kwamba hata halitoi pesa ya kulipa hata nyumba ambao walikuwa wanasomea.
Be careful.
Chunga maneno.
Wewe ambaye ni mshirika,
You as a member,
Maybe
inawezekana
in our next year elections.
maybe katika mwaka wa uchaguzi wa mwaka ujao wa kanisa.
You know we are doing our election next year.
Je, wajua kwamba mwaka ujao tunafanya uchaguzi wa kanisa?
Next year is our election year for the church.
Mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi wetu wa kanisa.
And you who has been our member,
Na wewe ambaye umekuwa mshirika wetu,
you could become now the leader.
unaweza kuwa kiongozi huyo.
The words that you spoke about our leaders, tomorrow you could be the leader.
Maneno ambayo ulikuwa unaongea kuhusu viongozi wetu, kesho inawezekana wewe ndio utakayekuwa kiongozi.
And the seed that you planted, they will soon germinate.
Na mbegu ambayo ulipanda hiyo itamea
And you reap the fruits.
na utapata matokeo ama utavuna malibuko.
Tero ũcio mũrigainie no ũtuĩke mũtongoria.
Hebu ambie jirani yako ya kwamba unaweza kuwa kiongozi.
Kĩu waragia igũrũ rĩa atongoria,
Hicho ambacho umekuwa ukinena juu ya viongozi,
rũciũ no tũkorwo tũkĩaria.
kesho tunaweza kuwa tukiongea.
Tafadhali ũtwĩtĩkĩrie o ũrĩa ugaga
Kwa hivyo uturuhusu vile ambavyo unaongea juu ya viongozi tu, wakati huo tuseme hivyo juu yako.
igũrũ rĩa atongoria, tũkoiga ũguo igũrũ rĩaku. Kamũria hau akĩrĩ na thĩna, hena thĩna, ndũmũrie
Hapo kuna shida. Kuna shida hapo. Si umuulize vizuri.
ũguo waragia ũhoro wa atongoria rĩ,
Hivyo ambavyo umekuwa ukiongea juu ya viongozi, tukiongea juu yako hivyo,
tũngĩaria ũguo igũrũ rĩaku rĩ, nĩ ũrona andũ matirenda kwaria.
unaona watu hawataki kuongea.
Kamwaragia atĩa ũhoro wa atongoria?
Kwani huwa mnaongeaje juu ya viongozi?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nawe mũtongoria rĩ, nanyi,
Na wewe kiongozi. Na wewe kiongozi.
praise the name of the Lord.
Amen.
Let me remind you this.
Wacha niwakumbushe hivi.
To be a leader
Kuwa kiongozi
is only by the grace.
ni kwa neema.
Leaders,
Viongozi
you are made,
umewekwa hapo ama umetengenezewa nafasi hiyo,
you are not born a leader.
si kwamba ulizaliwa ukiwa kiongozi.
Rĩrĩa ndokire thĩ ĩno rĩ,
Wakati nalipokuja dunia hii,
ndiokire nyandĩkĩtwo thithi pastor.
sikuja nikiwa nimenakiliwa katika uso wangu mchungaji.
Is a position that have been given by the church and by God.
Ni nafasi ambayo nimepewa na kanisa na Mungu.
And therefore, as a pastor and any other leader that serves in the church,
Na kwa hivyo kama mchungaji na kiongozi mwingine anayetumika katika kanisa, ni lazima uelewe
you must realize you have been made by people.
ya kwamba wewe ni watu walikuunda ukawa kiongozi.
As you talk about these people that has given you that position,
Unapoongea juu ya watu hao ambao wamekupatia hiyo nafasi,
select your words.
hebu yachague maneno yako vizuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I say, praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana litukuzwe.
Leaders, take care.
Viongozi, chunga sana.
You are a leader today.
Wewe ni kiongozi leo, kesho
Tomorrow, you could not be a leader.
unaweza kuwa wewe si kiongozi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let me say this by the grace of God.
Wacha niseme hii kwa neema yake Mungu.
Niĩ gũkorwo ndĩ mũhunjia rĩ, na gũkorwo njikaire thĩ rĩ, it doesn't bother me at all.
Mimi kuwa mchungaji na kuwa nimeketi, jambo hilo halinisumbui hata kwa kidogo.
I remember for some time, I was a pastor in a given church.
Na ukumbuke, kwa wakati fulani nilikuwa mchungaji katika kanisa fulani.
I was leading the church.
Nilikuwa naliongoza kanisa.
And after some time,
Na baada ya kwa muda fulani
I sat down as a member.
nikaketi chini nikiwa tu kama mshirika.
Nĩkĩ mwakĩndora?
Kwa nini mnanitazama?
Niĩ ũmũthĩ kwĩrwo njikare thĩ rĩ, na ndongorio na njĩrwo njĩke, I will do exactly, na sitakuwa na shida na washirika.
Mimi leo kuambiwa niketi, niongozwe, nitaketi and I'll have no problems with the members.
Na whoever will take the position,
Na yeyote atakayechukua nafasi hiyo,
ndĩmwĩre ũndongorie ũrĩa ndĩragũtongoragia,
nimwambie uniongoze vile nilivyokuwa na kuongoza.
ũrĩa ndĩraragia igũrũ rĩaku warie guo.
Vile nilivyokuwa naongea juu yako uongee hivyo.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Leaders, take care of the words you speak about members.
Viongozi, chunga sana. Yachunge maneno unayoongea juu ya washirika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Employers,
Nyinyi ambao ni waajiri, waajiri,
employers, take care of the people that you employ.
chunga watu ambao unawaajiri,
Kaihũri karĩa ũihũragĩra arĩa wandĩkĩte nako.
ama kile kifaa ambacho unatumia kuwawekea wale ambao umeajiri.
Rũciũ no kũgarũrũke
Kesho yake kunaweza badilika,
ũkorwo ũcio ũragayagĩra nĩwe ũrakũgaĩra.
iwe ya kwamba yule ambaye ulikuwa unagawia, iwe ya kwamba ndiye anayekugawia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
By the grace of God, let me say this.
Kwa neema ya Mungu, na niseme hivi,
There is one time a given elderly man.
kuna wakati mmoja mzee mmoja aliyekuwa na miaka yake,
He was an elderly man.
alikuwa na miaka yake.
One time I was serving under him.
Siku moja nikawa natumika chini yake.
He was actually my employer.
Ndiye aliyekuwa ameniajiri.
But sometime later, the same who had employed me,
Lakini baadaye yule tu aliyekuwa ameniajiri
he came to my office seeking employment from me.
akakuja katika ofisi yangu akitafuta nafasi ya kuajiriwa.
Some of these things that we hear us speak,
Haya mambo ambayo unasikia wengine watu tukiyaongea,
to some of you, they are stories.
kwa wengine wenu inakaa tu kama hadithi,
To us, is the reality of life.
lakini kwetu ni kweli ya maisha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Today, you are an employer.
Leo hii ni wewe mwajiri.
Tomorrow, you could be employed.
Kesho yake yawezekana utakuwa umeajiriwa.
You employees,
Nyinyi ambao mmeajiriwa,
as you are interested in that work,
kama jinsi ambavyo umeaminiwa kazi hiyo,
if it was your work,
kama ingelikuwa ni kazi yako,
how could you feel if the employer gives you the same service that you're giving your employer today?
ungelisikiaje kama mwajiri wako ama yule ambaye amekuajiri ungempatia ama ungefanya kazi jinsi ambavyo umekuwa ukimfanyia?
We wandĩkĩtwo rĩ, ũguo ũraruta wĩra rĩ, korwo nĩwe wandĩkanĩte rĩ, mũndũ arute wĩra ũguo ũraruta rĩ,
Wewe ambaye umeajiriwa, jinsi ambavyo unafanya kazi, kama ni wewe ambaye ni mwajiri, mtu afanye kazi jinsi ambavyo unafanya, ungelisikiaje?
ũngĩigua atĩa? Praise the name of the Lord.
Amen.
I say, praise the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana lisifiwe.
Let's go to the book of James
Twende katika kitabu cha Yakobo
3 and verse number 5.
sura ya 3 mstari wa 5.
James 3 verse 5.
Yakobo 3:5.
We have left saying that the tongue can bring death or life.
Tumeondoka tukisema ya kwamba ulimi wako unaweza leta uhai ama mauti.
Let's continue now from the book of James, chapter number 3 and verse number 5.
Tuenende katika kitabu cha Yakobo sura ni ya 3 mstari ni 5.
Now, the Bible says,
Biblia inasema hivi,
in the same, let's start from verse number 4 for people to get the background.
tuangalie katika mstari wa 4 pia ili tupate kuelewa.
Go to 3.
Turudi mstari wa 3.
We can make a large horse go wherever. Let's
Tuenende katika mstari wa 2.
start from verse number 1 for people.
Tuenende, yeah.
Huh? Dear brothers and sisters,
Wadugu na wadada,
not many of you should become teachers in the church.
si wote wenu ambao wanafaa kuwa walimu kanisani,
For who teach will be judged more strictly.
kwa sababu yule anayefundisha hukumu yake itakuwa kubwa.
Indeed, we all make many mistakes.
Katika kweli wote tunatenda makosa,
For if we could control our tongues,
kwa sababu kama tungeliweza kuuchunga ulimi wetu,
we would be perfect and could also control ourselves in every other way.
tungelikuwa tumekamilika na tungeweza kujilinda katika njia zozote zingine.
We can make a large horse go wherever we want by means of small bit in its mouth.
Tunaweza kumfanya farasi aenende mahali popote tukitumia kamba iliyo katika mdomo wake,
And a small rudder makes a huge ship
na kifaa kidogo tu huwa kinatengeneza merikebu ama mashua kubwa,
turn wherever the pilot chooses to go,
ama kinasababisha merikebu iongozwe na rubani wake,
even though the winds are strong.
japokuwa upepo ni mkubwa.
In the same way,
Na pia katika njia nyingine,
the tongue is a small thing
ulimi ni kitu kidogo ama ni kiungo kidogo
that makes grand speeches,
ambacho kinafanya maneno mengi tofauti,
But a spiny spark
Lakini kakifaa kadogo tu
can set a great forest on fire.
ama mshale tu mdogo tu wa kiberiti unaweza choma msitu mkubwa.
Praise the name of the Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And the tongue is a flame of fire.
Na ulimi ni kama chemichemi kubwa ya moto.
It's a whole world. Now, listen here.
Hebu sikiza hapa
It is a whole world of wickedness.
ya kwamba ulimi ni kifaa ambacho kinaweza leta madhara makubwa duniani,
It corrupts your entire body.
ama uharibu na kufisadi mwili wote.
It can set your whole life on fire.
Ulimi unaweza kufanya maisha yako yote yachomeke.
Mau mangĩ angorwo ndũgũthikĩrĩirie kũu kũngĩ rĩ,
Hiyo kama huku umesikiza hayo mengine, hebu sikiza hapa.
ta thikĩrĩria haha. For itself,
Kwa sababu ulimi
it is set on fire by hell itself.
ni kwa sababu pardon.
Rũrĩmĩ rwĩkĩragwo mwaki nĩ kĩ?
Haya, ulimi huwa unatoa moto wapi?
Kuma kũ? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rũrĩmĩ, hebu tuangalie vizuri. That last part of chapter, verse number 6.
Hicho kifungu cha mwisho cha sura cha mstari wa 6.
For it is set on fire by rũrĩmĩ rwĩkĩragwo mwaki waruo kuma kũ?
Ama ulimi huwa unatoa moto wapi? Kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to be very, very careful.
Lazima tuchunge sana.
Ũriganĩrwo nĩ kĩhunjio kĩu kĩngĩ gĩothe. Angorwo no nginya ũriganĩrwo.
Kama lazima usahau na hayo mahubiri mengine yote.
But this verse number 6,
Lakini mstari huu wa 6,
especially the last part of it,
na hasa sana mstari wa mwisho ama nafasi ya mwisho, unafaa uelewe
you need to realize where the tongue gets its power, its fire from.
mahali ambapo ulimi hutoa moto wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Ndũkĩngeithie. How are you?
Nisalimie.
Tongue is such a good thing.
Ulimi ni kiungo kizuri sana, huwa inaleta sifa,
It makes praises. It makes grand speeches.
inatoa hotuba mzuri sana za kuheshimika.
Sana. Like that one of Miriam.
Na kama ile ya Miriam
She told the daughter of Pharaoh
alimwambia mwana wa kike wa Farao kupitia ulimi,
through the tongue, "Don't be bothered.
wewe usishughulike,
I will give you a good maid
nitakuletea mjakazi mzuri atakayemwangalia mtoto huyu.
to cater for this child." I tell you, good speeches.
Na kuambia, akatoa hotuba nzuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When victory was there,
Wakati ushindi ulipokuwa hapo, akachukua towashi na zana zote za wimbo, akafanya wimbo.
she took out the tambourines. She led the dance. But wait a minute.
Lakini ngoja kidogo,
She was there.
alikuwa pale,
The same mouth
ule mdomo ule ule,
speaking against Moses.
akaongea kinyume na Musa.
Ĩkaĩ wetuire ũ?
Kwani huyu amejifanya nani?
Karĩ ũyũ waragĩrio nĩ Ngai.
Kwani ni yeye tu ambaye hunenewa na Mungu?
Ahikirie mũtumia ũhana atĩa?
Alioa mke anakaa namna gani?
Ĩyo na atũtongoragia atĩa?
Huwa anatuongoza aje?
Kũringana na watho wa Isiraeli rĩ, ndwagĩrĩirwo kũhikia mũtumia ũtarĩ Mũyahudi.
Kulingana na sheria ya Israeli, haufai kuoa mwanamke ambaye si Myahudi.
Aratũtongoria atĩa?
Anatuongoza aje?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ,
Sasa najiuliza,
mũtumia na nĩ wa Mutha rĩ,
mke na ni wa Musa.
ndeke twaragie ma,
Unajua wakati mwingine tunaongea ukweli.
mũtumia no gakĩrĩ wa Harũni,
Mke alikuwa wa Haruni,
ona angĩateirwo rĩ, Miriam ndangĩahikirio nĩ Mutha.
hata kama angalitupwa. Miriam hangaliolewa na Musa, alikuwa dadake, na hata alikuwa na umri mkubwa kumliko.
Makĩrĩ sisters, na akĩrĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Ũhoro wa mũtumia wa Mutha rĩ, ũraingĩrĩra kũ?
Juu ya mke wa Musa unaingilia wapi?
Praise the name of the Lord.
Amen.
But remember,
Lakini kumbuka,
the tongue is set on fire
ulimi unawekwa moto kutoka kuzimu.
from hell. This you need to get it well.
Nataka uelewe vizuri.
As Miriam is talking this,
Wakati Miriam anapoongea hivi,
the tongue is set on fire from hell.
ulimi wake ulikuwa umetoa moto kuzimu.
And that is why when they were speaking this, God realizes the hell speaking.
Na ndio maana wakati alipokuwa anaongea hivi, Mungu akaelewa ya kwamba ni kuzimu inaongea.
And the Bible records that Miriam was struck by leprosy.
Bible nayo inanakili vizuri ya kwamba Miriam akagongwa na ukoma.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
I don't have enough words to tell you, take care of your words.
Sina maneno ya kutosha kuambia ya kwamba chunga maneno ya kinywa chako,
And especially when you are speaking lies.
hasa sana wakati ambapo unadanganya.
Look to the book of Proverbs 13 and verse number 5.
Hebu angalia kitabu cha Methali 13 na mstari wa 5.
What is the Bible saying there?
Bible inasema nini hapo?
The book of Proverbs 13 and verse number 5.
Methali 13 na mstari wa 5
Inasema nini?
inasema nini?
The godly hate lies.
Ati yule ambaye ana uungu anachukia uongo,
The wicked cause shame and disgrace.
lakini yule ambaye ni mwenye dhambi huwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Friends,
Marafiki zangu,
we are living in times whereby people can sit down
tunaishi katika nyakati ambazo ya kwamba watu wanaweza keti na wapange uongo
and plan lies in order to disgrace somebody.
ili wapate kumwaibisha mtu fulani.
I tell you in the name of the Lord,
Nawaambia hivi katika jina la Bwana,
the church of today,
kanisa la siku ya leo,
our church today, take care of your words.
kanisa letu leo, chunga sana maneno ya kinywa chako.
Words may raise you, words will raise you or bring you down.
Maneno yatakuinua ama yakuleta chini.
We are talking of things, three things you need to choose
Tunanena juu ya mambo matatu ambayo unafaa kuyachagua
for your success.
ili wewe kufaulu.
And number one, we said, work on your character.
Na jambo la kwanza tukasema ya kwamba tabia yako uifanyie kazi.
Number two, today we have said,
Namba ya pili leo tumesema hivi,
work on your tongue.
haya, fanyia kazi ulimi wako.
Work on your tongue.
Hebu fanyia kazi ulimi wako.
We are just about to go for our crusade.
Tuko karibu kuenenda katika crusade yetu.
Work on your tongue.
Hebu chunga ulimi wako.
The new convert that will come.
Wale ambao watajiunga nasi watakaookoka,
Work on your tongue.
hebu chunga ulimi wako.
What do you speak?
Unanena nini?
What do you speak?
Unanena nini?
Praise the name of the Lord.
Amen.
In another scripture, the Bible says
Katika neno lingine Bible inasema
that out of our bellies
kutoka katika tumbo zetu
there should flow
kunafaa kububujika
of living waters.
mito ya maji ya uzima.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hebu nipungie mkono, how are you?
Amen.
Is there a river?
Je, ndani yako kuna mto?
Is there a flow of river flowing from your belly?
Ndani yako kuna kububujika kwa mto? Mto unaotoka katika tumbo lako.
When you meet Pastor Gogi, the words you speak, are they words of life or are they words of death?
Wakati unapokutana mchungaji Goge, maneno ambayo mnanena ni maneno ya uzima ama ni maneno ya kifo?
Choose today.
Amua leo, amua leo kutumia ulimi wako kuleta uhai, lakini si kifo.
Choose today to use your tongue to bring life and not death. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
To your children,
Kwa watoto wako
let there be a flow of living waters.
wacha kuwe na kububujika maneno ama mito ya maji ya uzima.
To your wife, to your husband,
Kwa mke wako na kwa mumeo,
let there be a flow of living waters.
wacha kuwe na kububujika maji ya uzima.
As you interact with others,
Mnapoingiana na watu wengine, unapoongea juu ya watu wengine,
as you speak about others, speak life and not death.
hebu ongea juu ya uhai na uzima, lakini si kifo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Church, wave at me, wave me.
Kanisa, naomba unipungie mkono.
Wave me well.
Nipungie mkono vizuri.
Wave me well.
Nipungie mkono vizuri.
From today, by the grace Of God, whether angered or in joy,
Leo Kwa neema yake Mungu, ukiwa umekasirika ama katika furaha, Hebu chunguza maneno, uamue maneno unayoyanena, kwa sababu maneno unayoyanena ni mbegu ambayo itamea kesho.
select the words you use. Because the words that you are speaking, it is a seed that will germinate tomorrow. Shall you enjoy the fruit of your words?
Je, utafurahia maneno ya kinywa chako?
Give somebody high five.
Hebu pia patia mtu high five.
Shikilia hapo juu.
Na ushikilie.
Tell him or her, the sermon is over.
Hebu mwambie ya kwamba sermon yetu inakaribia kuisha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kĩhunjio nĩ kĩarĩkĩra hau.
Haya, sermon yetu imeisha.
No rĩrĩ,
Lakini
menyerera rũrĩmĩ rwaku.
chunga maneno yako.
Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa gĩkuũ
Chunga ulimi wako. Ulimi wako una nguvu. Na nguvu na uwezo wa kifo na uzima.
na muoyo. Ta mũinaini ũguo mũrie, nĩ aigana ũragĩte na ciugo ciaku?
Hebu mtingize hivi muulize, ni wangapi ambao umeua kwa maneno ya kinywa chako?
Do you know you could be a murderer by your words?
Je, wajua kwamba unaweza kuwa umeua ndugu yako kwa maneno?
Mwĩre, let me hope.
Hebu wacha naomba kwamba isiwe.
Ke ndĩcirĩrie tu.
Wacha tu nifikirie tu.
Wewe ndugu mwega, ndũrĩ mũragani.
Wewe ni ndugu mzuri, wewe si muuaji.
Because by the word of your mouth,
Sababu kwa maneno ya kinywa chako unaweza ua.
you can kill. By the word of your mouth, you can bring to life.
Kwa maneno ya kinywa chako unaweza leta uzima.
Choose today.
Chagua leo.
Ndoinainie guoko mwĩre, choose today.
Hebu mtingize mkono mwambie, chagua leo ya kwamba utaleta uzima kwa uwezo wa ulimi wako.
Choose today that you give life by the power of your tongue. Tusimame tumalizie ibada yetu pale.
Let's stand on our feet.
We are talking of three things. Number one,
Tunaongea juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza,
we said work on your character.
tukasema ya kwamba ufanyie kazi tabia yako.
Work on your habits.
Utafanyia kazi tabia yako.
Number two, we have said work on your tongue.
Jambo la pili tumesema ufanyie kazi ulimi wako.
And maybe by the grace of God, coming Sunday, we could be able to finish on that.
Na kwa uwezekano, kwa neema ya Mungu, huenda Jumapili ijayo tutamalizia mahali hapo.
We will talk on now on the third thing.
Tutaongea juu ya jambo la tatu.
Now, what do you do in your secret?
Je, huwa unafanya nini katika siri yako
When you are there yourself, how is your habit?
wakati ambapo uko peke yako? Wewe tabia yako iko namna gani?
Mutugo waku rĩ, ũkoragwo ũhana atĩa?
Tabia yako inakaaje?
That will define you.
Kile ambacho kitakuonyesha
It will define whether you are going to succeed or fail in life.
ni hicho ambacho kitaonyesha kana kwamba utafaulu ama utapata maanguko makubwa.
Number two, waragia atĩa?
Jambo la pili, huwa unaongeaje?
The power of your tongue.
Uwezo wa ulimi wako, kile ambacho wewe hunena.
Kĩrĩa waragia. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Nĩ mbegũ na rũciũ nĩ ĩramera.
Ni mbegu na kesho itamea katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. Mighty God, we worship you. Go before the throne of God. Worship the name of the Lord this hour. In the mighty name of the Lord. Enda mbele za Bwana wakati huu. Ukapeane maisha yako, uhai wako kwa Mungu wetu. Unaweza chagua kufaulu siku ya leo. Ye Mungu akawaambia wana wa Israeli, chagueni leo, chagueni leo, nanyi kanisa siku ya leo, mbele ya Mungu na mbele ya madhabahu haya. Na kuambia chagua siku ya leo, uchague tabia ambayo itasababisha ukafaulu katika jina la Yesu Kristo. Work on your character, ya kwamba katika jina la Yesu ufanyie kazi yako, kazi tabia yako in the mighty name of the Lord. Ukaombe Mungu siku ya leo that you'll be able to control your tongue. Ukijua na ukifahamu ya kwamba ulimi una nguvu ya kifo, ya mauti na uhai. Arasiria siku ya leo ukaambia Mungu akusaidie in the mighty name of the Lord. Jehovah, you are the Lord. We worship you, O God. Asante Mfalme. Jina lako litukuke. Jina lako liheshimiwe. Listen to me. In this service today, there could be words that was spoken over your life.
Kunawezekana kuna maneno yaliyonenwa juu ya maisha yako,
And in one way or the other,
na kwa njia moja ama ingine
those words
hayo maneno
have affected your life in a given way.
yameathiri maisha yako kwa njia moja ama ingine.
You yourself could be, out of anger, the words you spoke against people, especially people who are close to you.
Wewe mwenyewe yawezekana kwa kukasirika, ya kuna maneno ulinena kinyume na watu ambao labda wako karibu na wewe.
You are angered by something,
Kuna kitu ambacho kilikughadhabisha
and you spoke some words.
na ukanena maneno.
Today, I would like you to reverse
Leo hii naomba ya kwamba sasa upate kuiangalia yale maneno.
any word you have ever said against your children,
Kila neno ambalo umewahi liongea ubadilishe.
your family, that are negative.
Jamii yako na kwa watu wa jamii yenu,
If there is any child,
kama kuna nafasi yote ile
out of anger, you cursed him or her.
kutokana na ghadhabu ulimlaani, tangu leo hii ama katika mkutano huu leo, nakupatia nafasi ukapata kubadilisha maneno yale.
From today, or in this meeting today, I am giving you a chance. You reverse those words. Maybe in your history,
Huenda katika historia ya maisha yako
there are people who spoke words
kuna watu ambao walinena maneno juu yako ama kinyume na wewe,
against you, against your success.
kinyume ya kufaulu kwako.
And today, I'm giving you a chance.
Na leo hii nakupa nafasi, kila neno lililonenwa kinyume na wewe, katika jina la Yesu tunaenda kubadilisha maneno hayo.
Any word said against you, in the name of the Lord, we are going to reverse those words. We are going to destroy the effect of those words.
Tunaenda kuharibu uwezo wote wa maneno yale katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. Every one of us go before the throne of God.
Kila mmoja wetu anaenda mbele za Bwana.
If there is any word that was spoken against you,
Kama kuna neno lolote lililonenwa kinyume na wewe,
I would like you to take some time.
naomba ya kwamba uchukue nafasi.
The Bible records that Jesus Christ offered one sacrifice for all time.
Bible inanakiri Yesu Kristo alitoa dhabihu moja ya watu wote na ya wakati wote, na akasema ya kwamba aliondoa
And he says that he took away all the curses that were cursed with.
kila laana ambayo tulilaaniwa nayo.
This afternoon, in the name of the Lord, in the name of the Lord, if there are words that were said against you,
Jioni hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama kuna maneno yaliyonenwa kinyume na wewe,
call upon the name of the Lord.
liitie jina la Bwana.
Refer them.
Maneno haya yabadilishe, yabadilishe, yabadilishe hayo maneno katika jina la Yesu.
Refer those words. Refer those words. In the name of the Lord. In the name of the Lord.
In the name of Jesus.
Is there any word that you have ever spoken
Kama kuna kila neno ambalo umewahi kunena
against a leader somewhere?
juu ya kiongozi mahali fulani,
And if you are a leader against those that you are reading,
na kama wewe ni kiongozi ukanena kinyume na wale unaowaongoza,
if there is any negative word
kama kuna neno baya lolote ambalo ulinena,
you have ever spoken about somebody,
umewahi linena kinyume na mtu yeyote, nakupatia nafasi, nakupa nafasi, hayo maneno yote ukayaungame na ukayabadilishe.
I give you a chance today. I give you a chance today. Can you reverse that in the name of the Lord? Jehovah, you are the Lord.
In the name of Jesus.
We worship thy name.
Yes, God.
Jehovah, siku ya leo twaja mbele zako. Kuna maneno watu walinena kinyume nasi. Twachukua damu ya Kristo siku ya leo, twanena kinyume na kile walisema. Any evil word, any neno lolote ambaye lilisemwa kinyume nasi, Mungu wa mbingu, siku ya leo toba kama vile mtumishi wako Elisha alisimama katika muji wa Yeriko na akatangazia ule muji baraka, akanena he refers kile mtumishi wako Yoshua alikuwa amesema. Siku ya leo twasimama mbele yako siku ya leo, and we reverse every word that was spoken against us in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Jehovah, you are the Lord. Friends,
Marafiki zangu,
There is power in the word.
Kuna uwezo mkubwa katika maneno.
Words spoken by people,
Maneno yanayonenwa na watu,
but more so,
na hasa sana
words that God speaks of our lives.
maneno ambayo Mungu huongea juu yetu.
By word,
Kwa maneno
Joshua declared a curse.
Yoshua akanena laana.
By words,
Kwa maneno
Elisha
Elisha
declared blessing.
akanena baraka.
Joshua declared a curse on Jericho.
Yoshua akanena laana juu ya mji wa Yeriko,
But Elisha cleansed the city.
lakini Elisha akapata kusafisha na kuosha mji katika jina la Yesu Kristo.
In the name of the Lord Jesus Christ, any word that was spoken against you,
Maneno yote ambayo yalinenwa kinyume na wewe
today in the name of the Lord,
leo hii katika jina la Yesu,
I take authority and dominion
nachukua mamlaka yote duniani katika damu ya Yesu,
in heaven, in the blood of Jesus, and I reverse any kind of a negative word
na hayo maneno nayabadilisha katika jina la Yesu, yaliyonenwa kinyume na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
that was spoken against you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Any word that was spoken against you in the area of finances, I reverse it today.
Kila neno yaliyonenwa kinyume na wewe katika area yako ya pesa na mapato, yote yabadilisha,
And by the authority of the blood of Jesus Christ, I declare today, we ndũrĩ mũthĩni rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na kwa mamlaka ya damu ya Yesu natangaza leo hii ya kwamba wewe si masikini tena katika jina la Yesu.
Ngoma ciothe cia ũthĩni cioe mĩrigo rĩu ihame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kila aina ya mapepo iondoke, iondoke katika jina la Yesu.
We na thĩna, nĩ ndekĩra rũirigo rũrũmu
Wewe na umasikini, ninaweka ua mliosimama thabiti ya damu ya Yesu.
rwa thakame ya gatũrũme, gũtirĩ thĩna rĩngĩ kwanyu.
Hakuna shida tena kwenu.
Mũtũrĩre waku kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, I declare today in the name of the Lord, every spirit of poverty,
Maisha yako tangu leo katika jina la Yesu. Nanena tangu leo katika jina la Yesu. Kila aina ya pepo ya umasikini,
roho wa gũthata,
kila aina ya utasa na ilaani sasa katika jina la Yesu.
nĩ ndaũruma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩthabibũ yaku gũitĩka
Na natangaza kwamba utafaulu.
mahinda marĩa matakinyĩte,
Kila aina ya mambo ambayo hayajatimia ninakatana na roho huo in the name of Jesus.
nĩ ndaregana na roho ũcio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I declare from today, no more miscarriage,
Nanena tangu leo ya kwamba hakuna utasa tena, hakuna kuzaa mapoza tena in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
no more miscarriage in your life. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Spirit of premature death,
Natangaza kwamba roho yote ya kifo ambacho hakijafika wakati wake
I rebuke it in the name of the Lord.
na ilaani sasa.
I declare from today, you will live to see the children of the children of your children.
Nanena tangu sasa ya kwamba utaishi kuona watoto wa watoto wako in the name of Jesus.
In the name of the Lord. Roho ũcio ũragũcemaga wa gĩkuũ
Huo roho ambao umekuwa ukikunyemelea wa kifo katika jina la Yesu,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ta ũrĩa Elisha arũgamire
kama vile Elisha alisimama katika boma iliyokuwa imelaaniwa, akasimama akasema, tangu sasa ya kwamba maji haya yamekuwa masafi.
mũciĩ warĩ mũrume, akĩrũgama akiuga, kuma rĩu maĩ macio nĩ mathera. Ndarũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu kĩrarumĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku
Nasimama katika madhabahu haya na natangaza leo hii hicho ambacho kilikuwa kimelaaniwa maishani mwako
nĩ gĩakinya mũico kuma ũmũthĩ.
imefika mwisho.
Amũkĩra kũrathimwo, amũkĩra gũtherema.
Pokea baraka, pokea kufaulu in the name of Jesus.
In the mighty name of the Lord, we shake and destroy
Na tunatingiza na kuharibu kila mpakazi ya shetani, kila laana katika maisha yako tunaiharibu leo hii, tunaiharibu jioni hii katika jina la Yesu.
every work of the devil, every curse in your life. We destroy it tonight. We destroy it this afternoon. In the name of the Lord. I release God's favor upon your life.
Natangaza ukupendeka na Bwana siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. In the name of the Lord. We worship you, O God.
Tunakutukuza Bwana Mungu wetu.
Son of God, One sacrifice was enough.
Dhabihu moja ilitosha.
And this afternoon,
Na jioni ya siku ya leo natangaza vile vile katika jina la Yesu.
I declare the same in the name of the Lord. In the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
Kugie na njĩra kũu gũtararĩ na njĩra.
Kuwe na njia mahali ambapo hapakuwe na njia.
Mũciĩ ũcio ũrarĩ mũthuri na mũtumia matigane.
Hiyo boma ambayo ilikuwa ndoa iharibike, na laani pepo hiyo katika jina la Yesu.
Ngoma ĩyo nĩ ndamĩruma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I declare by the authority of the blood of Jesus.
Natangaza kwa mamlaka ya Bwana,
Biacara ĩyo ĩrarĩ hingwo
hiyo biashara ambayo ilikuwa ifungwe tangu leo ifaulu.
kuma rĩu ĩthereme. In the name of the Lord.
In the name of Jesus.
I say in the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
I say in the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
Receive life from today.
Pokea uzima tangu leo.
Ndatha rũrĩmĩ rwaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ.
Naamuru ulimi wako tangu siku ya leo.
Rũtikanae gũtuĩka kũnyitwo mateka rĩngĩ nĩ ngoma.
Ulimi huo usitekwe tena nyara na shetani.
Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩhĩtithia
Tangu leo na kuapisha
atĩ ũrĩaragia maũndũ ma kũrehe muoyo.
ya kwamba utakuwa unanena uzima katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. I say in the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
May your tongue receive the grace.
Ya kwamba ulimi wako upokee neema.
In the name of the Lord.
In the name of Jesus.
May the Lord forgive you anything that you have spoken against the will of God.
Mungu akusamehe kila kitu ambacho umewahi nena kuhusu mababa kinyume na mapenzi ya Mungu.
In the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
Jehovah, you are the Lord.
Bwana, wewe ni Mungu.
We worship you.
Twakuheshimu.
We give you all the glory.
Tunakupa utukufu wote.
In Christ we pray and we believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini.
God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki. Tunaweza keti.
Let me make some few announcements.